Gwiji la habari Tanzania linaendelea kwa kuandika, Ummy Mwalimu ahimiza wasichana wasirubunike kwa chipsi kuku, kwa chipsi kavu, kwa chipsi mayai. Habari hii ipo ukurasa wake wa 4.
Mm.
Wanawake wanapenda sana chipsi jamani.
Yeah.
Na hii si kwa watoto wala wakubwa, yaani hii ni kwa wanawake wote.
Wote.
Hebu sikiliza kwanza. Kwani Ummy amewataja akina nani hapo?
Wewe upendi chips?
Kwa mujibu wa taarifa kwanza ni kutoka mkoani Tanga.
Wasichana.
Mm.
Yes, yamewataka vijana.
Ambako ndo kwao Ummy.
Ndio.
Yes.
Ehe.
Ndo kwao.
Amewataka vijana wenye rika bale,
Ndio.
Mm.
hasa wasichana,
Ndio.
Mm.
kuepuka vishawishi kama vile chips na vingine vingi ili kujikinga dhidi ya maambukizi ya VVU na ukimwi.
Ndio.
Sasa kwa nini wewe useme wanawake?
Ametaja kabisa kwamba ni rika.
Rika balehe.
Kwani
Aha, sasa cha kustaajabisha. Cha kustaajabisha, ajabu na kweli.
Ehe.
Kwa nini nimesema wanawake?
Mm.
Kwa sababu hao wasichana ni wanawake pia.
eh.
Wewe usiwe unapotosha na maana. Unaelewa vizuri wewe. Usiwe unapotosha. Usiwe unapotosha. Hapo wametajwa mabinti rika balehe.
Sawa. Wasichana hao, rika balehe.
Yes.
Ehe.
Sasa mimi sinaenda mbali. Ukienda kwenye magenge ya kuuza chips, 82% kwa utafiti wangu niliofanya, kwa sababu nimeifanya hiyo biashara,
Mm.
Wewe bwana wewe.
wateja wake huwa ni wasichana, huwa ni wanawake, asilimia kubwa. Aidha wanatumwa au wanataka wao wenyewe. Sisi tunajua namna ya kuwanasa.
Wewe nimekwambia usitutoe kwenye reli. Walengwa hapa ni wale ambao ni rika balehe.
Sasa kitu kimoja, Binas, shika hii shilingi 10,000.
Yes. Nipe.
Kama Nana atasema anapenda chips, naomba akanunuliwe 10,000 hii ishe.
Eh.
Lete hapa 10,000.
Unapenda chips Nana?
Weka hiyo 10,000 hapo.
Lete.
Jamani, mmepata majibu.
Hapana, weka 10,000, weka 10,000.
Brown, mimi nafikiri Mheshimiwa Waziri hapo amesema ni kwa sababu tu umri huo, yani uwezo wa kujitetea ni mdogo, ndio
Ndio. Ndio. Ndio.
Huo ndo umri
maana
Kabisa.
ambao wanadanganywa.
wameonywa. Lakini
Ndio.
Umeelewa?
kwa ukweli kwamba akina mama au jinsia ya kike yote
Yani mama kama mimi jamani. Eh?
Ndio.
chips wanatumia wao.
Mama kama mimi. Mama kama mimi nidanganywe na chips. Mama kama mimi.
Wewe unaweza kujinunulia.
Si?
Mara kadhaa pia tumekuwa tukisikia kuhusiana na haya mambo ya chips. Kwani Nana umepitia hiyo stage?
Mm.
Ndio.
Yes.
Atupe uzoefu kidogo eti.
Chips zina nini yani?
Asante sana Binas.
Unajua hicho ni chakula ambacho nyumbani hakipatikani.
Naam. Okay.
Mm.
Yaani kinaweza kikapatikana lakini ni mara moja, yani inaweza hata mwaka mzima ipite
Nadra. Ndio.
Naam.
hapo nyumbani hakijapatikana.
Ndio.
Ndio.
Lakini ni chakula pia ambacho kwa namna moja ama nyingine hata ikitokea nyumbani siku hiyo ikapikwa hakitatosha.
Mm. Hakitatosha.
Labda itategemeana na yes, labda itategemeana na ukubwa wa familia.
Na watu hawashibi, watu hawashibi. Ndio.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Mm.
Lakini ni chakula pendwa kwa vijana au mabinti. Yaani tena rika balehe kama ambavyo amesema Waziri Ummy Mwalimu.
Ndio. Kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kile kiasi tu cha hicho chakula kuwa adimu pale nyumbani
Mm.
Ndio.
na ni chakula pendwa, hicho ndicho ambacho kinaleta, yani hapo
Mm.
Hiyo.
ndiko panapoanzia tatizo.
Hamu inaanzia hapo.
Yes, umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Yaani ndo chakula chochote kile Binas ambacho ni adimu nyumbani kupatikana,
Ndio.
Naam.
lazima kitakuwa tu kina matokeo fulani kama kinatokea kinapatikana. Na vile kama hakipatikani sasa ndo inakuja lile swala la mtu yani kama binti ndo akitokea mtu hapa na akaonyesha mazingira ya kumpatia hicho ambacho kwake ni adimu,
Ndio.
Yes.
Mm.
kusema no ni ngumu sana.
Inakuwa ngumu sana.
Basi asante kwa kunisaidia Nana na
Ingawaje wapo ambao wanakataa. Unajua tunasema Binas, kuanzia nyumbani pale malezi na namna ambavyo mnaishi pia
Naam.
Ndio.
ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamtoa mtoto kwenye mitego tofauti tofauti.
Ndio.
Kabisa.
Lakini pia kama kuna malezi fulani ambayo hayana maonyo, hakalishwi, haongei na, yani mzazi haongei na huyo binti, ni rahisi zaidi yes kuelewa
Ndio. Mm. Taparamia tu chips za watu.
Kabisa.
Mm.
kuenda kwenye vitu kama hivyo. Lakini pia ukiwa unaongea na mtoto ina maana utakuwa unamfunza na kumpa misingi fulani fulani, yes, ambayo labda kwa namna moja ama nyingine itamtoa pia hata katika ile mikumbo ile, umeelewa, ya kundi kubwa la wasichana wenzangu wanafanya nini, kundi kubwa la wasichana wenzangu wanakula nini nje na nyumbani, unaelewa vizuri.
Ndio. Maelekezo muhimu. Hayo majaribu hayo. Mm. Ndio.
Kwa
Okay.
Ndio.
hiyo hapo ndiko ambapo panakuja kuleta tatizo au pasilete tatizo.
Kabisa.
Na Ummy amefika mbali kwa kuongeza kwamba takwimu za utafiti wa viashiria vya ukimwi nchini iliyofanyika mwaka 2016 hadi mwaka 2017
Yes.
Mm.
zinaonesha hali ya maambukizi iko juu zaidi kwa vijana wa kike.
Ndio.
Ukilinganisha na vijana wa kiume. Na akasema kwamba kwa vijana wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 14 ni asilimia 0.3 wa kike na asilimia 0.3 kwa wa kiume wanaishi na maambukizi ya VVU.
Yes.
Wenye umri kati ya miaka 15 hadi miaka 16 wa kike ni asilimia 1.0 na wa kiume ni asilimia 0.4. Kwa hiyo unagundua hapa kwa vijana wa kike ni wengi zaidi. Lakini kwa wale wenye umri kati ya miaka 20 hadi miaka 24, wa kike ni asilimia 3.4 na wa kiume ni asilimia 0.9.
Ndio.
Naomba nirudie hapa.
Ndio.
Kwa wale wa kuanzia miaka 20 hadi miaka 24, wa kike ni asilimia 3.4 na wa kiume ni asilimia 0.9. Sasa kwenye takwimu hizi unagundua kwamba wadogo zetu hasa wa kike wapo kwenye hatari kubwa sana ya kupata maambukizi ya VVU na ukimwi.
Kubwa.
Na ndio maana Ummy pia amejaribu kuwashauri kwamba wasirubunike na masuala haya ya chips.
Yes.
Lakini pia mimi naendelea kuwakumbusha wazazi, bado pia kuna nafasi ya wewe mzazi kuplay nafasi yako kwa huyu binti yako.
Ndio.
Kama anahitaji mahitaji, basi jaribu kumtimizia, pengine itasaidia kidogo kupunguza vishawishi kutoka kwa wanaume ambao kimsingi mimi naona ni wanania tu mbaya.
Mm.